4.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Jana watu walikaa vikao vyao na imejadiliwa. Najua hii imeamuka imekuja baada ya ile sakata yote.
Nini kimetokea Masai?
Tatizo hizi vilabu viwili vinajua kusuruga wasikilizaji, watazamaji yao, ai shabiki yao.
Umekutana na nini huko mtaani?
Amejua tu kwamba hata ile ya nani, ile ya pande ya Jangwani. Najua msamini sahihi mkuu. Anacheza kama Pele.
Anacheza kama Pele?
Anacheza kama Pele. Sababu naye anatembelea upepo wa silabu.
Ndio.
Nanufaika nao vipi?
Vipi?
Ile msikilizaji kama inaendelea nani mshabiki inaendelea kupiga kelele, oh, sijui imeuzwa hii, sijui mchezaji hii imeshushwa, kwa nini imeshusha? Tasarani inakuwa mwingi.
Haya.
Kasema tilieni.
Umeenda kukutana na vitu.
Sisi nachangisha bukubuku. Mwende mkajenge sianja zenu. Wenyewe Jangwani pale mnatia sifusi, mnajaza watu. Na mna wanja hapo asamani. Na una wanja gani ile ya Bunju? Tengenezee sehemu ya kwenda watu kusaidia. Twende kazi.
Ndio.
Mna viwanja hapa. Viwanja vya serikali vinafanya kazi gani ili tukose mapato? Vipi? Tengenezeni hela muende. Sasa hii inatengenezwa kama ile sensitive. Sasa iliyokuja ni kwamba msee wako sikaakiwa juzi. Adabu imechanganyikiwa.
Wadau wamevuruga.
Na imesurugwa. Sasa ikiongea tu kitu naendea hewani, natafuta namba yako mpaka usunguni kuliko kwenda kwako na kusaata huko huko. Alikutana msee na sausu. Wey, msee mpaka amebana.
Mzee wangu, mimi naomba tu kipindi hiki ungepumzika. Ungepumzika tu.
Wewe Hussein aliyekutuma au aliyekushauri maneno ya uongo, wewe hujui sisi tuna historia ndefu sana na Simba.
Sijatumwa, hata kama mna historia ndefu.
Lazima tutazungumza pale kuna mapungufu sawa sawa.
Ukitamani kustafu ni bora ukiona ni wakati sahihi wa kustafu ni bora ukastafu kwa heshima kuliko hiki mnachoendelea nacho wakati huu.
Hakuna sikia, wewe ndio mawazo yako ya usajili wako.
Kama kulikuwa kuna matatizo, maana yake mlipaswa pale pale mapema muweze kusema. Sasa ikiwa we ni mjumbe wa bodi lakini bila hata kutafakari unaenda kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kuichafua klabu, hii siyo.
Mimi nimechafua nini klabu?
Umeichafua klabu kwa sababu kama siri za vikao vya ndani alafu unaamua kuvitoa nje.
Siri gani za vikao vya klabu?
Hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, kimsingi hukupaswa kutoka nje.
Ndio maana nakwambia hivi Hussein, wewe aidha huna uelewa, aidha huna uelewa wa kuelewa.
Ulipaswa ushauti ndani ya vikao kwamba hili haliendi, hili haliendi. Nyinyi wajumbe wa bodi mna mandate ya kufanya maazimio ya CEO wenu ndani ya vikao kwamba tunaamua 1 2 3 ili jambo haliwezekani. Kuna kula ya veto, mwenyekiti angeweza kuamua kwamba kwa mazingira yalivyo basi CEO kae pembeni kupitia kwenye vikao vyenu, lakini sio kutoka nje kuanza kuchafuana. Hayo ni makosa.
Hussein, mbona hutaki
Hayo ni makosa.
Hussein, mbona hutaki kunisikiliza? Nakwambia hivi, mimi sijazungumza kitu chochote ndani ya kikao. Nimesema hivi kwamba mimi siwezi kufanya usajili kwa sababu utekelezaji wa maazimio, mapendekezo ambayo niliyapeleka kwa ajili ya kurekebisha. Ili mimi nimesema mimi binafsi siwezi kufanya usajili. Nilikuwa nataka mkurugenzi wa usajili aajiriwe. Mimi binafsi siwezi kufanya usajili kwa sababu sikupata mikataba ya wachezaji wa nyuma.
Ukasema CEO afanye nini?
Nini?
Ukasema CEO afanye nini? Hatekelezi nini?
Hatekelezi kazi za klabu, anajiuza sura yake tu.
Sasa unafikiri
Haya ni maneno ya mzee wa Kimasai.
Ingine imeuliza, mmeona juzi?
Umekutana nao mahali?
Mmeona juzi msee alivyoenda kule? Mbona msee amevaa jezi ya zamani? Haitaki kununua jezi mpya. Nasikia msee duka zake zote. Aenda akaibadilisha ile brand ya Sunja Bei. Kaenda sasa kaiweka ile ya zamani ya kwake. Msee sasa hii nasikia kumbe iliyokuja kusikia chini ya kapeti kwamba kumbe ile ya wazee wale kina Kasukuda na ile ingine ilikuwa kumbe ikisafiri na timu ilikuwa inapewa milioni 2 ikienda mkoani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hii nasikia buku kiomba pale na saini.
Wanasaini shilingi ngapi?
Buku.
Eh?
Buku. Buku.
Hii ni Sibuka
FM.
Nguvu ya Mungu.
Kabali ya Masai.